AM Online TV.
Ili waweze kushiriki kamilifu katika miradi ya uchumi wa bluu ikiwemo huu ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba katika ziwa Victoria. Lakini pia aliweza kutoa boti 160 kwa ajili ya wavuvi ili waweze kujishughulisha katika shughuli hii za uvuvi ndani ya kanda ya ziwa. Kwa niaba ya wenzangu hawa nitumie fursa hii kumshukuru sana shehe wetu wa mkoa kwa kuja kutembelea hapa, na nitumie fursa hii kukuomba ufikishe salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa na mazuri ambayo ameyafanya hapa kwetu sisi vijana. Vijana hawa ambao unaona wanaendelea na mradi huu wa ufugaji wa samaki hapa kwa takriban sasa tuna miezi minne kuelekea miezi mitatu kuelekea minne hivi. Na nikupe taarifa tu kwamba tunaendelea vizuri. Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah kuanzia mwezi Oktoba mpaka Novemba tutavuna samaki wetu hapa.
Mashaallah.
Kwa hiyo Mheshimiwa Shehe,
Allahu Akbar.
tunaomba pia utuweke katika maombi ili tuweze kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Pamoja na mambo mengine, ukiangalia mambo haya ambayo amefanya Mheshimiwa Rais hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Lakini pia ukiangalia mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano umeelekeza kwamba serikali ihamasisha wananchi wajiunge kupitia vikundi na vyama vya ushirika ili serikali iweze kutoa mikopo, mitaji, zana za uvuvi pamoja na ujuzi ili wananchi waweze kujishughulisha na miradi hiyo ufugaji wa samaki, lakini pamoja na wao waweze kuchangia katika pato la taifa, waweze kutoa uzalishaji, lakini vile vile tuweze kupata lishe bora na samaki. Kwa hiyo shehe yetu ni kutumia fursa hii kukaribisha mitaa tuliyokuwa nayo hapa ni mitaa mitatu. Tuna mtaa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna mtaa wa Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini pia tuna mtaa wa waziri wetu wa uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega. Na Mungu akituwezesha kuna vikundi vingine 7 muda si mrefu vitaongezeka hapa, ambavyo jumla watakuwa nao wana vizimba takriban 52. Kwa hiyo ikiwapendeza viongozi, tutaongeza pia mtaa wa Mheshimiwa Amina Makilagi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo nikujulisha tu pia vijana wako wa Juvikiba sisi tunao hapa. Ni miongoni mwa vile vikundi 10 ambao tunao hapa, wanaendelea vizuri, tunaendelea kushirikiana nao. Na bila shaka tutaanza na vikundi vyao kwenda kuona vizimba kule ili waweze kuona kila ambacho wanakifanya katika kila siku za uzalishaji.
Mashaallah.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba kuwakilisha. Asanteni sana.
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mama Senta. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما بيتيتي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. شوكات.
إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Tunakushukuru Mola wetu kwa fursa hii tuliyoipata ya kutembelea mahala hapa tukiwa ndani ya ziwa Victoria, ziwa ambalo Mungu umelipa heshima kubwa na kulitambua. Kwa imani yetu Waislamu, ziwa hili ndiyo chanzo cha mto wa Naili, na mto wa Naili kwa imani ya Kiislamu unaanzia mbinguni, unaanzia peponi, na maji haya yamechanganyika na mto na ziwa hili la Victoria. Ya Rabbi, kwa baraka ya kisomo tulichosoma hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba uvibarikie vikundi vyote 10 ambavyo vinasimamia vizimba hivi. Ya Rabbi, tunakuomba uvihifadhi vizimba vyote 60 ambavyo vimo ndani ya maji hapa. Mungu tunakuomba uwalinde wale wasimamizi, walinde wale wote waliopewa dhamana hii, wahifadhi. Ya Rabbi, wape umoja, upendo.